Hakuna mtu nyeti kama mwalimu wa chuo, kwa sababu akiwa tu just a lecturer atatengeneza academicians wabishi wagumu wasioelezeka, upako hamna, na hawawezi wakitoka hapo kwenda kubadilisha. Ni lazima wao kule darasani wawe wanapikwa na roho mpaka wanagaragara kwenye meza, lakini akiwa humo tu yanasikiliza tu, yanacheka, ni discussion, ni panels, ni nini, bila kushughulikiwa na roho, unatengeneza majamaa fulani mafarisayo. Kwa hiyo kwa wale wasomi, tunachohitaji kuwa na chuo cha Biblia sio tatizo, tunaweza tukawa navyo hata 800. Kazi ngumu ni kuwa na vyuo vya Kipentekoste, Pentecostal College. Vyuo vitakavyozaa Pentecostal Warriors. Vyuo kuwa na vyuo yeye, tuna mavyuo duniani yeye makubwa, lakini wanasoma watu usiku wanakwenda kwa vimada, asubuhi haleluya. Elimu inafundisha, nikirudi nyumbani ninachapa bia. Asubuhi Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu hapo, yanatoka mapoza. You won't understand the Bible. Jamani, si mnanielewa? Lakini mnajua uzuri mwingine mama, hilo la kwanza nalisisitiza sana kwa sababu ndio moyo. Kwa neema ya Mungu, mnanielewa wanangu, hiki kitabu nimeishi nacho hiki kitabu miaka 56. Hivi mnaelewa miaka 50? I've been with this book for 56 years. Kwa hiyo unielewe sana. Miaka 56 nimekuwa na hiki kitabu. Na nimekihubiri, kukihubiri kwa miaka kama 50 sasa, kukihubiri. Sio mzaha. Na ndio maana unaweza ukaniuliza mstari wowote kwenye kitabu hiki nikakupa maana. Lakini si swala la miaka. Kuna wengine wana miaka mingi kwenye kanisa la Kipentekoste kuliko mimi, lakini bado vitu vingi vinampiga chenga. Inahitaji pia kumruhusu Roho Mtakatifu sana akufundishe na kukaa chini ya walimu sana, lakini na wewe mwenyewe kuchukua muda mwingi sana kushughulika na kitabu. This is the book of books. Hiki ni kitabu kikubwa kuliko vitabu vyote duniani. Tunasema this is a book of books, ni kitabu cha vitabu kwa maana ya ni kitabu kimoja ndani yake vitu 66. Lakini pia hiki ndicho kitabu ambacho vitabu vyote vya dunia vya taaluma vyote vinapata chanzo chake kwenye kitabu hiki. Lakini pia tunasema the Bible contains more truth than all books put together. Ina ukweli mwingi kuliko vitabu vya taaluma zote duniani ukiviweka pamoja, bado Biblia ina ukweli mwingi kuliko vile.